Katika culture ya Kiirani ambayo nimeipenda sana ni kwamba kuna kitu wanaifanya, yani wakisha kabla ya kufika kuposa, wanachukua address ya familia ya msichana na wasichana wanachukua nini address ya familia ya kijana, wanaenda wanafuatilia kwa nini environment ye kama anaishi mtaa fulani, familia ya kijana wa msichana anakuja, wanaanza kuuliza mwenye duka, jirani, nini, mtu fulani ambaye anaishi hapa tabia yake ni vipi, sijui nini, vitu kama hizo. Unajua kuna vitu zingine ukienda kwa mtu direct atakwambia, oh, mimi usali, ufunga, kusoma Qurani, khitma, nini, kila kitu, hijabu hata nini. Kumbe ni hiyo siku yenye umekutana na yeye ndiye anakuvalia hijabu, anajieleza, lakini sasa mtaingia kwa ndoa, hasira, matusi, maneno mabaya, hakuna ibada, hakuna nini, ndoa inakuta imeharibika. Sasa hiyo katika tabia ya Kiirani, hata nini, yani watu wenyewe wanajua, yani kwamba senye wanakuja anaulizia kwamba ati anasema mimi nimekuja na niko na nia kuposa mtu fulani. Sasa kwa sababu ya kuposa ni kwa nataka mnielezee huyu kijana kwa environment yenu mnamjua vipi. Sasa na sio kitu yani kwamba watu wanaiona kwamba ati huyu unakuja kuulizia mtu huyu hivi nini inakuwaje. Ni kitu kawaida, na watu kwa sababu ni kitu ambaye ndoa ni kitu muhimu kwao, wanasaidia ndio ili ipate nini, ipate nguvu. Kama ni kweli ni msichana mzuri ama ni kijana mzuri, wanaelezea. Kama ni msichana mbaya, kijana mbaya, pia wanaelezea, kwa sababu wanajua ikija waseme ni mzuri alafu alikuwa ni mbaya, ikaleta ndoa, baadaye itakuwa lawama siku ya Kiyama kwamba wewe ndio ulisababisha ndoa ya watu ambaye hawakutani. Ama akamsifia sifa nini, sifa mbaya, na kweli alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa tu anataka kumharibia. Siku ya Kiyama ataambiwa kwamba wewe ndio uliharibu ndoa ambaye ilikuwa ingefanyika, ingekuwa ni ndoa mzuri, watu wanakutana na wenye akhlaki mzuri, wewe kwa ajili ya kupatiana sifa mbaya unakuwa nini, umeharibu ndoa.